Mavazi Mungu anaangalia rohoni. Mungu si anaangalia sura ya ndani.
Hapana.
Wanasema Mungu anaangalia utu wa ndani. Lakini sasa wewe binti ambaye unatuvalia uchi, si tunaangalia wapi? Kama sio tunaangalia mwilini. Wewe unatuvalia uchi mpaka kanisani. Nasema ewe roho iliyoshikilia mabinti, roho ya Yezebeli, nasema achia dada zetu, achia mama zetu, achia kaka zetu. Ewe roho ya Yezebeli unayetuvalia uchi, toka, achia, achia ustawi wa taifa katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Tunatamani familia zetu zibadilike, alafu mama anatoka kabisa amevaa uchi, mtumishi wa Mungu anataka binti yake kesho awe binti ambaye ni mzuri. Nasema kwa jina la Yesu, hiyo roho iliyowavamia mama zetu iwaachie kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo.
Alafu kesho ukisumbuliwa na vijana unaanza kusema hawa vijana hawana adabu. Kwani unavaa uchi? Unamvalia nani uchi katika jina la Yesu? Nasema ewe roho ya mauti uliyoshikilia mama zetu, mnachochea roho za uzinzi. Mavazi hayo yanachochea roho za uzinzi kwa vijana. Leo tunasema taifa letu, vijana wenzetu wameshindwa. Kuna mama mmoja nilikuwa namsikia kwenye mtandao wanahojiwa kwa habari ya baba wanawafanyia watoto wao vituko, alafu wanasema eti ni wa baba. Nasema hivi, enyi wa mama mnaowavalisha watoto uchi, hiyo roho iwaachie kwa jina la Yesu, hiyo roho iwaachie kwa jina la Yesu. Wengine wanavaa uchi kanisani, unaenda kanisani huko uchi, umevaa kimini, unamvalia nani wewe? Nasema achia vijana, wamuone Mungu, achia vijana wamuone Mungu. Ewe roho ya Yezebeli, ninakukemea kwa jina la Yesu Kristo, ninakukemea kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Najua hiyo roho inasikia, hawana shida ya dada zetu, shida ni hiyo roho, mtumishi wa Mungu.
Amen.
Mimi ninaongea na roho chafu iliyokaa ndani ya mabinti, ninaongea na roho chafu iliyoingia ndani ya wamama. Wamama hawana shida, lakini mimi ninaisemesha hiyo roho chafu iliyokamata mama zetu, ninaisemesha hiyo roho chafu. Nasema hivi, ninaisemesha hiyo roho chafu iliyowavaa mama zetu. Hauna aibu, unatoka nyumbani ya ujioni. Tena kuna mmoja nilikutana naye siku moja kanisani, amekuja na kamtandio. Kwani haujui uko uchi? Unakuja kujifunika na mtandio, uko uchi, mapaja yako nje. Funika mapaja yako katika jina la Yesu.
Amen.
Maandiko yanasema ya kwamba wewe uvae mavazi yanayositiri mwili wako. Mama, vaa mavazi yanayositiri mwili wako.
Amen.
Hata sikuangalia usoni, niangalie vizuri.
Amen.
Nasema vaa mavazi yanayositiri mwili wako katika jina la Yesu. Ukavaa uchi chumbani kwako, lakini ukitoka nje vaa kwa adabu katika jina la Yesu.
Amen.
Vaa kwa adabu katika jina la Yesu.
Amen.
Vaa kwa adabu katika jina la Yesu.
Amen.
Unawafundisha nini watoto wako? Una taifa la kesho. Kesho mtoto wako anakuwa mtu mzima wa kuolewa, anashindwa kuishi kwenye ndoa yake kwa sababu ya roho chafu. Unaanza kulaumu, kumbe ni wewe mwenyewe umepanda mbegu ya uovu katikati ya watoto. Nasema liko badiliko ndani ya nafsi ya mtu.
Amen.
Nasema liko badiliko ndani ya nafsi ya mtu.
Amen.
Nasema liko badiliko ndani ya wanamasomo.
Amen.
Wewe ukiamua wewe inawezekana. Inawezekana.
Amen.
Endelea mtumishi wa Mungu. Sura ya 5.
Haleluya.
Ndio.
Ule mstari wa 6.
Endelea mstari wa 6.
Haleluya.
Ndio.
Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mstari wa 7. Huyo alikuja kwa ushuhuda ili alishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja, narudia, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 10.
Ndio.
Amen. Mstari wa 9. Kulikuwako nuru halisi Amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mstari wa 10.
Ndio.
Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mstari wa 11.
Ndio.
Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 12.
Ndio.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Aliwafanya wakufa. Rudia tena.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo,
Alifanyaje? Aliwapa nini? Aliwapa nini?
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Wa kufanyika nini? Ndio. Ndio.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Bali wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana. Bwana atusaidie.
Amen.
Yaani baada ya kuamua kumpa Yesu maisha yako, badiliko linaanza ingia ndani yako. Kwa sababu ndani ya nafsi ya mwanadamu liko badiliko la kampuni yake.
Amen. Amen.
Nasema ndani ya nafsi ya mwanadamu liko badiliko la taasisi yake. Wewe kama wewe ukiamua, nataka nikuambie kampuni yako itastawi na walio nyuma yako watastawi katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Lakini wewe kama wewe usipoamua, badiliko haliwezi tokea kwenye maisha yako.
Amen.
Naenda kumalizia Ayubu sura ya 22. Ayubu sura ya 14 na mstari wa 7. Hata kama kuna mtu anakuzimisha, nasema kwa jina la Yesu Kristo, kwa sauti hii, amka wewe usinziae, Bwana akufufue katika wafu. Amka wewe uliyezimia, amka wewe uliyekata tamaa, amka wewe uliyehuzunishwa, amka, amka, amka. Nasema amka kwenye usingizi. Inawezekana kubadilika tena, inawezekana kushinda, inawezekana kumiliki tena, hata kama jana ulishindwa.
Amen.
Nasema inawezekana. Nisemeje? Inawezekana.
Amen.
Isaya 61 anasema, Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema.
Amen.
Amenituma kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
Amen. Amen.
Waliofungwa kwenye ulevi, ninatangaza jioni ya leo, wafunguliwe. Waliofungwa kwenye eneo la uchumi, nasema wafunguliwe, nasema wafunguliwe, nasema wafunguliwe, nasema wafunguliwe.
Amen. Wafunguliwa kwa jina la Yesu. Wafunguliwa kwa jina la Yesu. Wafunguliwa kwa jina la Yesu.
Waliofungwa wasiongezeke, nasema wafunguliwe kwa jina la Yesu.
Wafunguliwa kwa jina la Yesu.
Kuna vijana ambao wanamiliki kila siku. Kuna kijana ambaye kila siku anaingiza 5,000, anasema yeye ni maskini, anasema yeye hana kitu. Nasema kwa hicho hicho ulicho nacho, wewe ni tajiri mkubwa sana, kama ukibadilisha mtazamo wa mawazo yako, kama ukibadilisha mtazamo wa fikra zako, kama ukibadilisha mtazamo wa unavyowaza, nasema historia yako itabadilika.
Amen. Amen.
Malizia mtumishi wa Mungu.
Ayubu 14.
7 7 7 mstari wa 7.
Ayubu 14 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, kwani yako matumaini
Ndio. Ndio. Kwani yako matumaini ya mti,
ya mti, kwa kuwa ukikatwa
kwa kuwa ukikatwa utachipuka tena,
utachipuka tena, wala machipukizi yake
wala machipukizi yake hayatakoma.
hayatakoma. Amen.
Nasema hata kama wamekufukuza kazi, hata kama wanakuchonganisha hapo ulipo, kaa hapo hapo. Maandiko yanasema ya kwamba ndani ya mlaji kutatoka kitu cha kuliwa, na ndani ya mtu anayekutesa kutatoka kitu kitamu. Natangaza jioni ya leo, roho saba za Bwana zimiminike juu yako kwa nguvu.
Amen.
Nasema roho saba za Bwana zishuke ndani yako, ikiwemo kipengele moja tu ya roho ya uvumilivu ikuvae.
Amen.
Nasema roho ya uvumilivu ikuvae.
Amen.
Nasema roho ya uvumilivu ikuvae.
Amen.
Ikiwepo kipengele nyingine hii, roho ya ujasiri ikuvae.
Amen.
Roho ya ujasiri ikuvae.
Amen.
Roho ya ushujaa
Amen.
Hata kama wamekukata, hata kama umeachwa, nataka nikuambie Yesu hajakuacha. Anasema kwenye Ufunuo sura ya 3 na ule mstari wa 10 wa 20, tazama nasimama mlangoni nabisha hodi, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nami nitaingia kwake. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya anga la Moshoni.
Asante Mtakatifu.
Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya vijana wa Moshoni. Ninajua liko kusudi kubwa ambalo umeweka juu ya vijana wa Moshoni. Umeweka kusudi kubwa juu ya wafanyabiashara.
Yes.
Ninajua wako wafanyabiashara ambao ndoto zao zimezimwa.
Yes.
Wako vijana ambao ndoto zao zimezimwa kwa giza, zimezimwa kwa uchawi, zimezimwa kwa maneno mabaya, lakini tumekuja na neno la uzima tukitangaza juu ya anga la Moshoni.
Yes. Ndiyo Baba. Yes.